Hakika tumerejea na sina shaka una shauku na kutamani kujua ni mgeni gani ambaye tupo naye hii leo kutoka hapa katika Alasiri Lounge. Karibu tuweze kukujuza. Balkis, mratibu NACTVET tayari tuko naye hapa.
Yes, anaitwa Twaha Twaha kutoka NACTVET na huyu ni mratibu pale NACTVET. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Feel free, unajua kwenye Alasiri bwana, ukitoka unapata na chupa ya Azam Cola.
Naam. Wow.
Unaenda kuenjoy.
Wow. Napata moja, napata nyingi.
Na kadri Aketon.
Oh.
Tunajua una familia.
Wow.
Na ukikaa ukiongeza muda unaweza ukapata na kilo angalau ya unga bora kabisa
Wa ngano.
Bakhresa. Wa ngano. Si unajua bado tunakula maandazi nini. Karibu sana. NACTVET mna habari gani?
NACTVET kwa kweli tuko vizuri, tunaendelea na kufanya majukumu yetu ya kusimamia na kuratibu elimu na mafunzo ya ufundi.
Kwanza zamani ilikuwa NACTE.
Naam.
Sasa hivi NACTVET. Ama NACTE bado ipo? Hebu tuweke sawa hapa kidogo.
Unajua hata mtoto anapozaliwa huwa anakuwa.
Okay. Ni kweli.
Kwa hiyo sisi tulikuwa NACTE, sasa hivi ni NACTVET.
Okay.
Kwa maana kwamba mwanzo tulikuwa ni Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi ambako tulikuwa tunasimamia na kuratibu elimu na mafunzo ya ufundi. Lakini serikali baada ya kuwa imeona mwaka jana ikaona, of course miaka yote, lakini mwaka jana ndio ikafanya maamuzi kwamba hata tusimamie elimu na mafunzo ya ufundi stadi. Kwa hiyo sasa tunasimamia elimu na mafunzo ya ufundi lakini pamoja na elimu ya ufundi stadi.
Okay.
Kwa hiyo sasa hii ilivyounganishwa ndio sasa inakuja kuitwa Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi.
Ndio NACTVET.
Ndio inakuwa NACTVET.
Hapo hapo tuambie sasa elimu ya ufundi na mafunzo Ya ufundi stadi.
ya ufundi stadi.
Yaani kuna nini ndani yake? Ni nini hichi kitu?
Kimsingi ni sisi ni kama nilivyosema tunaratibu, tunasimamia ubora wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi ambayo inatolewa na taasisi mbalimbali. Sasa nikisema hivi kwa sababu mwanzo zamani watu walikuwa wamezoea vyuo viti wanaviita vyuo vya VETA au mafunzo ya VETA. Lakini VETA ni mamlaka ambayo ilikuwa inasimamia elimu na mafunzo ya ufundi stadi. Lakini pia VETA ilikuwa ina vyuo ambavyo inavimiliki ambavyo vinatoa mafunzo ya ufundi stadi. Sasa hili jukumu la kusimamia likaondolewa katika mamlaka ya VETA likaletwa NACTVET. Kwa hiyo sasa sisi tunasimamia vyuo pia vinavyotoa mafunzo ya ufundi stadi. Kwa upande wa Zanzibar wanaita mafunzo ya amali. Sasa huku tunaita mafunzo ya ufundi stadi. Kwa hiyo tunasimamia vile vyuo vinavyotoa mafunzo ya ufundi stadi ambako pia tunasimamia vyuo vinavyotoa elimu ya ufundi. Kwa hiyo ukija kuangalia kwamba kuanzia mwanafunzi anapokuwa amemaliza darasa la saba, anayemaliza kidato cha nne na kuendelea, wanaweza kujiunga katika vyuo ambavyo tunavisimamia kwa ajili ya kupata ujuzi, ambao unaweza ukawasaidia katika kufanya kazi zao, katika kujishughulisha na shughuli mbalimbali, ujuzi ambao unaweza ukasaidia pia kuajiriwa na mambo kama hayo.
Ndio. Elimu hizi za mafunzo ya ufundi zinapatikanaje mkuu?
Elimu za mafunzo ya ufundi zinapatikana ndani ya vyuo. Kwa hiyo utakuja kubaini kwamba moja ya kazi za Baraza la Taifa Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi ni kusajili vyuo vinavyotoa hizo elimu ya ufundi na elimu ya ufundi stadi. Kwa hiyo tunasajili vile vyuo. Kwa hiyo kuna vyuo ambavyo vipo vya serikali na vipo vyuo ambavyo visivyokuwa vya serikali ambavyo vinatoa hiyo elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi. Labda niseme kitu kimoja kwamba tunaposema elimu ya ufundi mara nyingi watu wamekuwa wakidhani kwamba hapa tunazungumzia ufundi labda mchundo au ufundi seremala.
Au kwanza mimi mwenyewe umeniacha ufundi wa kwanza wasema ufundi nini?
Tunasema elimu ya ufundi na elimu ya ufundi stadi. Kwa hiyo sasa nazungumzia ufundi. Sasa unapozungumza ufundi watu mara nyingi wanachukulia kwamba ni Ni kama fundi seremala vile au fundi labda wale wanaotengeneza magari na kadhalika, kwamba hawa ndio wanaitwa mafundi. Lakini kumbe Fundi umeme na namna hiyo.
Fundi umeme.
Lakini kumbe elimu ya ufundi kwa tafsiri ya UNESCO ni kwamba ni mafunzo yanayompatia mtu elimu na ujuzi na umahiri wa kuweza kufanya kazi yake kwa ufanisi.
Kwa hiyo siku hata sisi tumesoma elimu ya ufundi.
Na ndiko nikokuwa nakuja sasa.
Ah, okay.
Sasa ukisema umesoma kwenye chuo gani, nakwambia hiki ni chuo ambacho kinatoa elimu ya mafunzo ya ufundi. Kwa hiyo tunavyo vyuo mbalimbali ambavyo vinatoa hiyo elimu ya ufundi. Ukianzia vyuo waandishi vyuo vinatoa kozi za uandishi wa habari, uhasibu, kilimo, ufugaji, kozi za uhandisi na kadhalika.
Hizi elimu za ufundi kwenye hivi vyuo zina levels. Yaani mfano maanake huyu ambaye anaenda kusoma labda shahada ya kwanza, huyu anasoma elimu ya ufundi au yani bado inakuwa ni katika elimu ya ufundi, yani hivyo tuelewe.
Nadhani hapa umempata mwalimu mzuri. Kwa hiyo utaelewa pamoja na watazamaji wetu wataweza kuelewa vizuri zaidi. Kuna ngazi katika kusoma. Unajua kuna katika elimu yetu ya Tanzania huwa kuna niseme kwamba ukishahitimu katika ngazi ya sekondari au tuseme elimu ya msingi, elimu ya sekondari inakuja kwamba kuna mara nyingi tumekuwa tunasema kuna cheti, kuna diploma, kuna degree ya kwanza, degree ya pili, degree ya tatu ambayo ni PhD.
PhD.
Sasa kwenye mfumo wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi pia ziko ngazi za namna hiyo. Ukienda kwenye ufundi stadi kuna ngazi ya kwanza, kuna ngazi ya pili, kuna na ngazi ya tatu. And then sasa ukija kwenye ufundi stadi kuna ngazi ya nne, kuna ngazi ya tano, kuna ngazi ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa mpaka ya 10.
Uko kwenye ufundi stadi.
Ufundi stadi. Sasa nini hizi nataka kuzungumza? Kwa mfano mtu akisoma miaka miwili ambaye tuseme ameingia kwenye ufundi, elimu ya ufundi, akasoma kwenye chuo chochote atakachoweza kuwa amesoma, labda akasoma kwa kipindi cha miaka miwili, atasoma ngazi ya nne ambayo tunaita Basic Technician Certificate. Alafu atakuja kusoma Technician Certificate. Sasa hii akimaliza ndo tunasema amemaliza ngazi ya astashahada.
Ndo zile NTA level 4, NTA level 5.
Exactly. Ndio. NTA maana yake kwamba ni National Technical Award.
Bwana.
Okay.
Sijawahi kujua hilo.
Sawa sawa.
Leo tumepata elimu zaidi.
Na nafikiri mratibu Mtumie sana hizi platform zetu kama hivi Alasiri hizi.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu leo unatufungua masikio na macho pia vile vile kutokana na umuhimu wake hili. Tulikuwa hatuyafahamu haya bwana. Lakini leo tunayafahamu kwa undani huu.
Naam.
Naam.
Tunashukuru sana kwa fursa. Unajua mkitoa fursa tunapata na sisi nafasi ya kuja kuelimisha.
Ni kozi gani hasa ambazo mtu anaweza akaenda kuzisomea huko kwenye mafunzo hayo ya ufundi ama mafunzo ya ufundi stadi?
Ni kozi za aina zote unazozijua katika dunia hii.
Hadi sheria.
Kwanza sheria wapo, tunavyo vyuo, kwa mfano chuo vyuo mbalimbali vinavyotoa sheria, kwa mfano tuna chuo cha mahakama Lushoto, kiko chini tumekisajili, kinatoa hiyo elimu. Tunacho chuo cha vyuo mbalimbali vinavyotoa hizo kwa sheria. Nimezungumza kwamba tunazungumzia hapa, tunapozungumza elimu hii ya ufundi ni katika sekta zote, sekta ya kilimo, ya uvuvi, ya uhandisi, uhasibu, uandishi wa habari.
Yaani ukishasema sekta zote tumekuelewa. Twende sasa kwenye mada yetu ya leo.
Ndio.
Watu hawa vijana hawa tayari wameshapata mafunzo hayo ya ufundi ama mafunzo ya ufundi stadi. Tunajenga vipi uchumi wa taifa letu kwa kuwa na watu kama hawa katika jamii?
Naam, ili taifa lolote liweze kupata maendeleo ya kiuchumi linahitaji kuwa na wataalamu ambao wana umahiri, wana uzoefu wa kutosha. Sasa kazi yetu sisi ambao tunasimamia mafunzo na taasisi zinazotoa hiyo elimu ya elimu, kazi yake ni kuandaa hiyo nguvu kazi ya kwenda kufanya kazi, ambayo sasa kufanya kazi aidha za kuajiriwa au kazi za kujiajiri ambazo sasa zitaleta tija katika kukuza uchumi wa taifa husika.
Yes.
Kwa hiyo sisi kazi yetu kama baraza, umezungumzia kitu kimoja nimefurahi, umeuliza kwamba NTA ni nini? Hizo ambazo nimesema ni National Technical Awards.
Yeah.
Sasa kwa mujibu wa taratibu za Baraza la Taifa elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi, imeweka hizi tunazoziita NTA programs.
Hizi programs yani ni zile ambazo zinalenga katika kumpatia ujuzi na umahiri mwanafunzi anayesoma katika taasisi hizi. Anapata ujuzi, anapata umahiri na anapata uzoefu, kwamba pindi atakapokuwa amesoma na kuhitimu awe amepata vitu vyote vile. Kwa maana kama ni uzoefu, akienda kwenye kazi asiende kuonekana kwamba ni mgeni sasa, kwamba sasa nahitaji kuanza sasa kupata uzoefu ili niweze kufanya kazi vizuri. Wakati akiwa anasoma anatakiwa awe ana uwezo pia wa kupata huo uzoefu unaohitajika katika soko la ajira. Sasa namna gani haya yanaweza yakafanyika ili hawa wahitimu watakapokuwa wametoka waweze kushiriki katika shughuli za kiuchumi.
Yes.
Sisi katika kuandaa mitaala inayotumika katika kufundishia ni kwamba moja ya vigezo vinavyotakiwa kutumiwa katika kuandaa mtaala ni kwamba ni lazima ushirikishe jamii husika, uhusishe wadau. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa situation analysis, ambako sasa unaenda kupata mahitaji ambayo niseme soko la ajira liliweza kukuambia kwamba kama unataka kututengenezea mhasibu, unataka kututengenezea mwandishi wa habari ambaye tunayemhitaji labda kwa kiwango cha ngazi ya stashahada kwa maana ya diploma, tunamhitaji mtu ambaye awe na ujuzi huu, awe na ujuzi huu, awe na ujuzi huu na anaweza kufanya haya na haya na haya. Sasa wakisha kueleza hayo ndio inaenda kuyatafsiri sasa katika namna ambayo ya kuweka katika mafunzo. Kwa hiyo sasa utakuta kwamba kwa sababu umeanzia kule kwenye jamii, umeanzia kwenye soko la ajira, umechukua mahitaji, unakwambia sasa unayetuletea awe ana uwezo wa kufanya haya. Kwa hiyo haya unakuja kuyatafsiri sasa katika malengo ya kufundishia, ambako sasa ndo unaenda kuwafundisha wanafunzi. Kwa hiyo unapokuwa unamfundisha mwanafunzi, hizi taasisi zinapofundisha, taasisi zetu za elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, zinapokuwa zinamfundisha yule mwanafunzi, kimsingi zinamfundisha kile kinachohitajika katika ulimwengu wa kazi.
Yes.
Kwa hiyo tayari akitoka pale anaenda kwenye uzalishaji.
Okay.
Yeah.
Umeeleza mratibu hapa kwa kina hasa katika muktadha wa kuajiriwa.
No.
Lakini vipi elimu hii sasa inarahisisha mwanafunzi kuweza kujiajiri?
Yeah, kama nilivyozungumza, kwa sababu lengo kubwa na ambalo of course na watu wengi tumekuwa labda hatuelewi vizuri kwamba mtu unapoenda kusoma unasoma kwa ajili ya kuajiriwa. Sasa hii sio sawa sawa. Unapokuwa unasoma unatakiwa upate ujuzi wa kufanya mambo kadha wa kadha. Sasa unapokuwa umepata ule ujuzi wa kufanya mambo, umepata uzoefu, kumbe ukitoka pale unaweza ukaenda sasa wewe mwenyewe kwenda kujiajiri, kwenda kuanzisha shughuli zako za na ukaweza kuziendesha na kuweza kujiajiri. Utaona kwa mfano watu wanafunzi wanaosoma kwenye hizi taasisi, nianzie kwamba labda mafunzo ya ufundi stadi. Sasa utakuta anaenda kusoma pale labda ni namna ya kusuka nywele na nini, akitoka pale anaenda kuanzisha saluni ya kwake, namna ya kuweza kusuka nywele, kufanya urembo na kadhalika. Kwa hiyo anajiajiri moja kwa moja kwa sababu tayari ameshapata nini? Amepata ujuzi na amepata na uzoefu wa namna gani ya kuweza kufanya. Niseme pia kwamba katika kuongezea katika hili, wiki iliyopita Wizara ya Elimu ilikuwa imeweka ina wiki ya ubunifu tunaita Maksatu. Kwa hiyo kwenye yale mashindano ya Maksatu katika siku ile ya kwanza ya yale maonyesho yale wiki, wanafunzi walio wanasoma kwenye hivi vyuo vya elimu ya ufundi stadi, kwa mfano kwenye pale uwanja wa walifanyia uwanja wa Jamhuri pale Dodoma.
Dodoma.
Yes, kwa hiyo utakuta kwamba ulikuta wale wanafunzi ambao wanasoma kwenye zile taasisi walikuja pale kuweza kuonyesha umahiri wao. Kuna waliokuja kwa mfano wale wa kusuka nywele, wa namna ya kushona, kufuma, walikuja kushindanisha kuonyesha ule umahiri wao, na watu waliokwenda pale waliweza kuona kumbe hawa watu wako namna hii. Kwa hiyo kuna watu wengine pia katika kufanya vile tayari walijitengenezea soko pale. Kuna watu wasema nikitoka hapo naweza kanisuka, ndio basi nikitoka njoo nisuke nyumbani au njoo nisuke mahali fulani. Kwa hiyo unaweza kutoka pale ukaweza kujiajiri, na hasa ndio lengo kubwa au dhumuni la hii elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi.
Tumeona inavyoenda kusaidia sana uchumi kwa sababu wengi wanaenda kujiajiri.
No.
Lakini kuna changamoto kubwa sana ya kupata mitaji. Kuna namna yoyote ambavyo wanaangaliwa hawa wanafunzi baada ya kuhitimu?
Yeah, na actually hii sasa hii inakuja kwenye upande wa serikali.
Sisi kazi yetu ni kuratibu mafunzo na kusimamia kuhakikisha kwamba wanafunzi wanasoma, wanapata mafunzo yale yanayohitajika, wanapata viwango vile vinavyotakikana. Lakini serikali imeweka utaratibu mkubwa mzuri sana, na hasa nichukulie kwamba serikali ya awamu ya sita hii utakuta kwa mfano wameweka kwenye zile halmashauri kuna asilimia inayotengwa kwa ajili ya mfuko wa kuwawezesha vijana waweze kupata mtaji wa kuweza kuna nini. Lakini pia ukisoma kwenye vyombo vya habari jana kwa mfano imeweza kuandikwa kwenye baadhi ya vyombo vya habari, ofisi ya waziri mkuu imezungumza kwa mfano imetenga kiasi cha shilingi milioni nadhani ni bilioni 900, bilioni 900 kwa ajili ya kuwasaidia vijana katika mambo mbalimbali ya ubunifu. Lakini pia kwenye vyombo vya habari leo nimekuwa nasoma CRDB walikuwa wanazungumza kwamba sasa wameweza kutenga kiasi fulani cha fedha kwa ajili ya kuwasapoti vijana. Kwa hiyo zipo juhudi mbalimbali zinazofanywa za kuwawezesha wale vijana waweze kunani. Lakini mwisho niseme pia kwamba wale wanaosoma kwenye hivi vyuo vya ufundi stadi, wakati mwingine kwa mfano wakimaliza wanapewa pia na vifaa vya kwenda kuanzia kwenda kufanya kazi. Kama ni amejifunzia labda ni fundi wa kushona nguo, anapewa na cherehani na seti ya vifaa vya kumsaidia kuweza kufanya zile kazi. Kwa hiyo serikali inafanya juhudi mbalimbali za kuhakikisha kwamba inawawezesha wale vijana baada ya kuwa wamemaliza mafunzo yao waweze kutoka pale na kwenda kuweza kwenda kujiajiri.
Bwana Twaha, tuambie kuhusiana na kongamano ambalo NACTVET mmeliandaa. Nadhani ni mara ya pili hii mnakwenda kulifanya.
Ili kongamano actually tumeanza kufanya haya makongamano mwaka 2019 tumefanya mwaka 2020, 21 na 22.
Kwa hiyo hii inakuwa la tano.
tumetoa ni mara ya Ni mara ya tano hii. Lakini sasa haya ukisikia tunasema mara ya pili ni kwa sababu chini ya hili jina la NACTVET.
NACTVET, okay. Kwa hiyo mlikuwa mnafanya wakati mko
NACTE. Tukiwa NACTE tumefanya mara tatu.
Kuanzia mmekuwa NACTVET hii ndio mara ya pili.
Itakuwa mara ya pili. Kwa hiyo actually tunafanya si kongamano tu. Kongamano ni sehemu ya tunaandaa kitu kinaitwa maonyesho. Maonyesho ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi. Sasa katika yale maonyesho kuna niseme nini, kuna sehemu mbalimbali. Mojawapo ya vitu ambavyo vimefanywa, kwa mfano tulikuwa na gala dinner, chakula cha jioni ambacho Mheshimiwa Waziri Mkuu aliweza kuhudhuria. Sasa ile kwa mfano kwenye gala dinner ya mwaka huu ambayo inaendana na maonyesho ya mwaka huu ambayo tunaiandaa, ilikuwa ni kwa ajili ya kuwatambua waajiri ambao mbalimbali ambao wanasapoti, wanaajiri wanafunzi wanaotoka katika sekta ya elimu na mafunzo ya ufundi. Tulifanyia pale hoteli Hyatt Regency. Kwa hiyo pale waajiri ushuhuda uliweza kupatikana kwamba waajiri wanavyowaajiri wanafunzi wanaotoka kwenye hizi sekta mbalimbali na kuweza kuonyesha namna gani kwamba vijana wanaotoka kwenye sekta hii walivyokuwa wameiva na kuweza kwenda kufanya kazi. Lakini pia kuna sekta zingine za waajiri ambazo zinatoa ushirikiano katika mafunzo. Unajua haya mafunzo tunayoangalia hapa ni mafunzo, sio mafunzo ya nadharia tu. Unasoma darasani na unasoma kwa vitendo. Kwa hiyo waajiri wanatoa nafasi kwa na masomo ambayo yanafanywa kwa uanagezi, kwa maana kwamba taasisi za ajira zinashirikiana na vyuo ili wanafunzi kusoma. Kwa hiyo anakuta kwa mfano muda, nusu ya muda anasoma chuoni, nusu yuko kwenye mafunzo kwa vitendo.
Na kiuhalisia wengi ambao wanafanya wanapata elimu katika vyuo hivyo wako very competent. Tofauti na wengine.
Ni kweli.
Kwa hiyo
nilikuwa nakuja sasa kwenye maonyesho. Kwa hiyo katika maonyesho tumepanga kufanya maonyesho kuanzia tarehe 16 mwezi Mei mpaka tarehe 22 mwezi Mei mwaka huu wa 2022, na yatafanyika katika mkoa wa Arusha katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta. Ndio tutafanyia pale kwa muda wa siku 7. Na tarehe 16 na tarehe 17 pia kutakuwepo na kongamano ambalo kongamano sasa hili lenyewe linakutanisha waajiri na taasisi za mafunzo, linakutanisha watu ambao wamesoma na kuhitimu na wakaweza kujiajiri, nao wanakuja pale sasa kuweza kubadilishana mawazo na uzoefu namna ambavyo wanavyofanya kazi na mafunzo yanavyotolewa na namna gani ya kuweza kuboresha sasa hayo mafunzo. Lakini katika maonyesho haya ambayo yanaanza hiyo tarehe 16 mpaka tarehe 22 yatahusisha taasisi za mafunzo zinafanya nini. Sasa mfano haya maswali ambayo mlikuwa mnaniuliza hapa pale unaenda kuyaona live ni vitu gani vinavyofanywa kwenye hivyo vyuo.
Wakati mwingine inakuwa ni vigumu sasa kuweza kuona, kujua kwa mfano chuo fulani, labda chuo cha usafirishaji au chuo cha fulani kinafanya nini mle ndani, kwa sababu kiko ndani ya fence na huwezi kwenda kuingia hata mpaka darasani kuweza kuona. Lakini sasa ukienda pale kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 22, utaenda kuona kwamba kumbe hawa chuo na wanavyofundisha, wanafundisha kozi hizi. Utaona kwamba labda wanafundisha mafundi wa kutengeneza ndege, wana marubani au kutengeneza magari au wahasibu, namna gani wanaweza kufanya. Kwa hiyo inaenda kufanyika kule. Na lakini pia ukiachia na taasisi za hizi vyuo, kuna taasisi pia, kuna wahitimu, tunasema successful graduates ambao wamesoma kwenye vyuo, baada ya kumaliza kuhitimu wao wakaenda moja kwa moja kwenda kujiajiri, wakaanzisha makampuni yao, wakafanya biashara zao na kufanikiwa. Kwa hiyo wao nao wanakuja kuonyesha vile wanavyovifanya na labda kushare pia ule uzoefu ambao wameupata, namna walivyoweza ile elimu waliyopata na uzoefu wakati wako vyuoni kuweza sasa kuweka katika uhalisia katika maisha. Kwa hiyo watu watakao kuja pale wataweza nao kuweza kwenda pale kwenda kujifunza kutoka kwa wale. Kwa hiyo tutakuwa nao pia ambao wahitimu walio wanane. Lakini pia tuna wajasiriamali pia nao ambao wamepata elimu kule, nao wanakuja kuonyesha kwamba ni kazi gani wanazozifanya baada ya kuwa wamepata elimu na namna gani wameweza kufanikiwa. Watakuwa wanaonyesha nao ili vile bidhaa zao na vitu wanavyovifanya. Lakini pia tutakuwa na waajiri na viwanda, watu wa viwanda mbalimbali na taasisi mbalimbali za kutoa huduma, na zenyewe zitakuja kuonyesha namna wanavyotoa huduma na namna gani hizo zile huduma zilivyokuwa na mahusiano na mafunzo yanayotolewa katika taasisi mbalimbali. Kwa hiyo niseme tutakuwa na hayo ambayo tutayafanyia kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid maonyesho, lakini pia tutakuwa na Mount Meru pale, kutakuwa na hiyo kongamano ambalo la siku mbili.
Okay.
Sawa, nataka
Sisi tunakushukuru sana Bwana Twaha.
Mwisho tu kutaka kujua labda utaratibu wa ushiriki upoje kwa washirikishaji na washirikishwaji pia.
Of course tumekaribisha watu wote ambao wanataka kwenda kuonyesha kwamba tumeonyesha, na bado nafasi zimebaki chache, bado tuendelea kuwapokea watu wanakuja na NACTVET, kuna wasiliana na sisi wakiingia kwenye tovuti yetu pale ya NACTVET ambayo ni www.nacte.go.tz, wanapata taarifa zetu vizuri pale kwamba na contact zetu, mawasiliano, kwa wanaweza kuwasiliana na sisi na tunawaelekeza namna ya kuweza kujisajili. Lakini pia wale wa Arusha na tunawakaribisha watu wale wenyeji wa Arusha, Kilimanjaro, Manyara na mikoa ya jirani kuja kuona yale ambayo yatakuwa yanaendelea pale katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid.
Bure kabisa.
Ni bure, maonyesho yatakuwa ni bure.
Sawa sawa.
Sawa, sisi tunakushukuru sana, na si hao tu ambao umewaita mikoa ya jirani, wapo ambao wanaweza kutoka Dar es Salaam, Mwanza, hata huko Kagera na kuja kwenye haya maonyesho kwa sababu tunajua sisi mashabiki wa kila jambo. Tanzania sisi ni mashabiki wa kila jambo.
Na ni vizuri kujifunza, kuja kuona nini kinachofanyika.
Na ni vizuri sana Nini ambacho kinafanyika. Yes. Okay, tunakushukuru sana. Tulikuwa na Twaha Twaha, huyu ni mratibu kutoka NACTVET na tumezungumzia kwa undani kuhusiana na mafunzo ya ufundi stadi pamoja na elimu ya ufundi hasa katika kujenga uchumi wa taifa letu.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.